Sadaka sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Kalumas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Jembe begani, maboga mkononi, Richard aliendelea kuchapa mwendo akifuata barabara ile kuu ambayo ilikuwa ikimtoa kutoka shambani kwao kwenda katika kijiji chao kiitwacho Songa Mbele. Muda ulikuwa umekwenda sana na ilikuwa inakaribia majira ya saa 12 za jioni. Anga lilikuwa limetawaliwa na miale ya dhahabu ambayo ilianza kufifia. Hali hii iliashiria kwamba punde si punde giza lingebisha hodi na kukaribishwa kwa mbwembwe na mbingu. Ilimbidi Richard kukaza mwendo haswa, kwa sababu mbele yake kulikuwa na pori moja zito ambalo lingemchukua kama mwendo wa lisale moja na nusu kuweza kulimaliza. Kulikuwa na pori kubwa mbele yake. Pori hili ndilo ambalo lilikuwa likiunganisha kijiji cha Songa Mbele na maeneo ya mashambani ambako wanakijiji wa Songa Mbele walikuwa wakitamalaki mashamba yao. Pori hili lilikuwa linaogopwa sana na wanakijiji wengi wa kijiji cha Songa Mbele. Hawakupenda kabisa kulipita pori hili, hasa nyakati za jioni, kutokana na imani kwamba katika pori hili yalikuwa na makazi ya mazimbwi na mashetani. Kwa hivyo ilikuwa ni hatari sana kupita katika majira hayo. Walikuwa wanaogopa sana wanakijiji. Richard naye alikuwa akilitambua fika jambo hili, kwa sababu naye alikuwa amejazwa imani hiyo ambayo wanakijiji wote walikuwa wamemezeshwa. Moyo wake ulikuwa ukimtetemeka jioni ya leo, kwa sababu alikuwa amechelewa sana kutoka shambani na alikuwa anaamini kabisa kwamba giza lingemkuta akiwa katikati ya msitu ule. Alikuwa anawaza sana Richard. Hivi nitafika salama kweli? Richard alijiuliza kichwani mwake huku akiwa anazidi kutembea kwa haraka. Yaani moyo wangu una hofu sana yani. Nahisi kabisa kama kuna hatari ambayo inanikabili leo. Richard aliendelea kujiuliza maswali kichwani mwake bila kuwa na majibu. Jambo ambalo aliliona kwamba ni jema kwa wakati ule ilikuwa ni kukaza mwendo na kusonga mbele ili kukabiliana na msitu ule. Aliamua kwamba songe mbele tu. Alikuwa anajipa moyo kwamba yeye ni mwanaume, kwa hivyo hakupaswa kabisa kuogopa, na badala yake alipaswa kujipa moyo na kukabiliana na kitisho kile. Safari iliweza kuendelea huku mazingira yakiwa kimya kabisa. Zilikuwa zikisikika tu sauti za ndege pamoja na sauti za vishindo vya miguu ya Richard alipokuwa akipambana na ardhi. Aliuingia msitu ule huku akiwa anatembea mwendo wa haraka sana mithili ya mwanajeshi aliyekuwa vitani akipambana na maadui. Masaa nayo hayakurudi nyuma, bali yalizidi kusonga mbele na kuanza kulikaribisha giza kuchukua nafasi yake mara baada ya mwanga kufukuzwa. Akiwa ndani ya msitu ule, kwa mbali alianza kusikia muungurumo wa gari ukija upande wake. Jambo lile lilimshangaza sana. Alishangaa Richard kwa sababu katika kijiji hicho ilikuwa ni nadra sana kwa magari kuja kutokana na ufukara wa wakazi wake. Alikuwa anashangaa. Hakuna mwanakijiji hata mmoja aliyekuwa na uwezo wa kununua gari, achilia mbali hata pikipiki. Kulikuwa na wanakijiji wachache sana ambao walikuwa na miliki baisikeli, na hao ndio walionekana ndio wafalme wa kijiji. Muungurumo ule wa gari ulipokaribia jirani yake, Richard aliweza kushuhudia mwanga wa taa za gari na hatimaye akaliona gari aina ya Toyota Prado rangi nyeusi likija upande wake. Aliweza kuliona gari hilo. Richard aliamua kusimama kando ya barabara ili kulipisha gari hilo lipite ili naye aendelee na safari yake. Hakufahamu kabisa watu waliokuwa kwenye gari hilo walikuwa na dhumuni gani kwa kutembelea kijiji chao. Jambo lile lilikuwa ni la kustaajabisha sana kwake. Gari ile ilikuwa inakuja taratibu na ilipofika usawa wake Richard iliweza kusimama. Richard sasa alianza kuogopa kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba watu waliokuwa ndani ya gari hilo hawakuwa na nia njema kwake. Alianza kuogopa. Milango ya gari ile ikafunguliwa na yakashuka mapandikizi ya watu ambayo yalikuwa ni makubwa, maumbile ya miraba minne, na yakaja upande wa Richard. Mijitu ile ilitisha sana kwa kuitazama, kwa sababu maumbile hayo hayakuonyesha heri hata kidogo. Walipomfikia Richard, watu wale walichomoa bastola kutoka mifukoni mwao na mmoja alimpiga kisogoni na kitako cha bastola, kitendo ambacho kilisababisha Richard apoteze fahamu. Richard akabebwa mzobe mzobe na kupandishwa kwenye gari.
Kisha dereva kaliondoa na kulikata kona na kisha kaanza kurudi uelekeo kule ambapo alikuwa ametokea. Alikuwa amechukuliwa Richard. Zilikuwa zimebaki dakika chache sana kutimu saa 2 kamili za usiku. Mzee Kigole pamoja na mkewe sasa walikuwa wameanza kuingiwa na wasiwasi kuhusiana na mtoto wao Richard. Haikuwa kawaida kabisa kwa Richard kuchelewa kurudi nyumbani. Mara zote saa 1 jioni ilikuwa ikitimia Richard akiwa nyumbani tayari akishughulika na kazi mbalimbali za pale nyumbani. Ni mara chache sana ambapo Richard alikuwa anachelewa kurudi nyumbani, na katika hizo mara chache ambazo Richard alikuwa anachelewa kurudi, kulikuwa na udhuru na familia yote ilikuwa ikifahamu kuhusu kuchelewa huko. Kwa hivyo haikuleta shida kabisa kwa familia. Mke wangu, mimi nahisi kabisa kwamba kuna tatizo ambalo limempata mwanetu Richard. Mzee Kigole alizungumza akiwa anamwambia mke wake ambaye alikuwa na sura ambayo imepoteza kabisa matumaini. Yaani mume wangu, naona uko sahihi kabisa. Mimi napata hofu sana kwa sababu si kawaida kabisa kwa mtoto wetu kuchelewa kurudi mpaka muda huu na tena bila hata taarifa yeyote. Mama Richard naye akamjibu mumewe. Na jambo jingine ambalo linaniweka njia panda ni kwamba jambo kama hili ni nadra sana kutokea hapa kijijini kwetu. Ni kweli kabisa mume wangu. Sasa tunafanyaje? Lazima tuchukue hatua kutokana na suala hili. Ndiyo mke wangu. Mimi naona ni bora tungeenda kuwataarifu majirani ili waweze kutusaidia kwa hili, maana sasa mashaka yanazidi. Ni kweli kabisa mume wangu, tufanye hima. Haya, hebu naomba nichukulie mkwaju wangu humo ndani pamoja na kofia. Usisahau na tochi mke wangu, maana hilo giza la huko nje linatisha sana. Sawa mume wangu. Mara baada ya kupewa vifaa hivyo ambavyo alikuwa amemwagiza mke wake, Mzee Kigole alitoka nje kwa minajili ya kwenda kumtafuta mwanae. Wewe tulia hapa hapa, ngoja mimi nishughulikie swala hili. Sawa mume wangu, Mama Richard aliweza kujibu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.